Ebana, mambo vipi mdau wangu wa nguvu kabisa, Dar Live Trends ndo jina langu halisi kabisa, ambapo ukiniita Dar Live hujakosea, lakini Trends ni kwa sababu tu tunakuletea zile habari ambazo zina trend, zote zile ambazo wewe unazijua ebana, za Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kuwa mtulivu tu na kusema kwamba Dar Live tuko hapa tumetulia na tumesubscribe, lakini pia tumeturn on notification ili tuwe wa kwanza kupata vile vitu ambavyo hatuvipati kwa mtu yoyote wala kwenye media yoyote zaidi ya hapa hapa kwa Dar Live Trends. Mimi ni ule mbea ambaye nina elimu yangu, lakini usinichukulie poa tu kwa sababu wewe tu unanichukulia poa. Mimi nipo hapa kuwajuza fans wangu ili tu waweze kuelewa kitu gani ambacho kina happen na kitu gani ambacho haki happen. Sasa ninakwambia hivi, leo ni ule usiku wa Mzee Yusufu, na usiku wa Mzee Yusufu siku zote tunajua kabisa hauendagi hivi hivi. Unaambiwa kwamba wewe ukiona kitu fulani hukielewi elewi basi uliza, na mimi kabla hujaniuliza naanza kukwambia kabisa bana, Wema na mtu mzima Diamond Platnumz watakuwepo na wapo katika usiku wa Mzee Yusufu. Bwana, watu wengi ikiwa wanasubiria kwa hamu kabisa mzee wakiwa wanasubiria kwa hamu kabisa show ya Mzee Yusufu, lakini pia wakiwa wanasubiria kwa hamu kabisa vipi Wema leo ataingia, maana tuliona kabisa aliweza kuingia kinyama kabisa katika show ile ya Zuchu ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Vipi leo Dar Live mambo yatakuwa vipi? Mambo yatakuwa yente yente, mambo yatakuwa bomba bomba, mambo yatakuwa vipi? Ambapo watu wengi wanajiuliza sana bana, vipi leo Wema Sepetu atatisha kama alivyotisha vile? Lakini pia usisahau kwenye red carpet atakuwepo mtu mzima Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu. Bana, najua kabisa kuna vitimu fulani hivi vya watu fulani hivi roho zao zinawauma, yani zinawauma, wanategemea au wanatamani wafanye kitu fulani cha kijinga, lakini tu kwa sababu tunajua kabisa bana ni chama kubwa bana, pale ulinzi ni maridhawa, usije ukajaribu kuleta feke fenke katika usiku wa Mzee Yusufu, itakukosti sana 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 sana, kwa sababu Mzee Yusufu bana analindwa na mabouncer kama wote, lakini pia Platnumz analindwa na mabouncer kama wote, lakini pia Wema Isaac Sepetu analindwa na mabouncer kama wote. Kwa hiyo kama una kitu chako ambacho wewe unahitaji kukifanya au una ujinga wako ambao unahitaji kuufanya, mimi nakuona bora tu stay away, uache watu wale raha, kwa sababu Mzee Yusuf ameshakuja mjini kuwafanya watu wafanye starehe. Mwenyewe anakuambia nimekuja mjini kufanya starehe, hivyo yuko town kwa ajili ya starehe. Tumemwona kabisa Mzee Yusuf bwana ni mtu ambaye aliondoka katika mziki takriban miaka 5, na watu wengi tukiamini kwamba hawezi kurudi tena katika mziki. Lakini bwana, kama tunavyojua siku zote shetani ni kitu chenye nguvu sana, na shetani hawezi akamfuata mtu ambaye tayari shetani anaye, bali shetani humfuata mtu ambaye yeye amebadilika kuja katika uchamungu, basi huyo shetani ndio humpenda mtu wa namna hiyo, kwa sababu shetani mwenyewe tayari ameshasema kwamba hataingia motoni peke yake, atajitahidi aingie na vifaranga wengi sana. Kwa hiyo naye Mzee Yusufu bwana, hatuwezi kusema kwamba ataingia peponi wala motoni, lakini ni dalili tosha, kwa sababu ye mwenyewe alishatuambia kwamba mziki ni haramu, haufai na nyimbo zake zisipigwe. Kwa hiyo ndo yule yule pia na leo aliyotuaminisha kwamba anarudi huko huko ambako hakufai na kuendelea kufanya mambo ya hovyo, ambapo watu wengi walishasema kwamba Mzee Yusufu ashafanya kafara nyingi sana ambazo ashaua watu wengi sana, mambo mengi sana. Kwa hiyo akaamua eti apumzike kwa ajili ya kafara zile, kwa sababu anaona sasa amrudie Mungu wake kidogo aweze kutubu. Ni maneno ya wanazengo hayo, ni maneno ya watu, wala si maneno yangu mimi hapa Dar Live. Ujue tu kwamba ni maneno ya watu hayo, mimi hayanihusu hata kidogo. Lakini tu ufahamu kwamba binadamu bwana tunakuaga na mambo mengi sana ambayo kwa kifupi kuweza kuyajua yote ama kuweza kuyachukulia yote ni ngumu sana. Kila mtu huongea vyake kutokana na situation yake. Hivyo bwana mtazamaji wangu, Unachotakiwa tu kukijua ni kwamba tunajua siku zote bana, Wema Isaac Sepetu amekuwa mwanamke mzuri sana, mrembo, na tunajua ni wapi mtu mzima Diamond Platnumz alitoka na Wema Isaac Sepetu. Hivyo ni jambo la ajabu sana ukisikia mtu eti anaponda kuhusu Wema Sepetu na mtu mzima Diamond Platnumz. Wema Sepetu ni mtu ambaye anatakiwa apewe heshima yake kama heshima yake, kwa sababu ni mtu ambaye alishatoka na mtu mzima Diamond Platnumz wakati Wema Isaac Sepetu yupo kwenye piki yake nzuri sana, lakini wakati huo Diamond Platnumz akiwa kama msanii chipukizi ambaye bado hajapata jina lile ambalo sasa hivi analo, lakini Wema Isaac Sepetu akaweza kumkubali mtu mzima Diamond Platnumz, akaweza kumappreciate, akaweza kumnyanyua kimuziki, kwa sababu wakati ule Wema alikuwa na trend kuliko hata Diamond Platnumz, lakini jina la Wema likaanza kupenetrate mpaka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo nyota ya Wema Sepetu ikahamia kwa Diamond Platnumz, ikafikia hatua Diamond Platnumz akawa na nyota kuliko hata Wema Isaac Sepetu, kitu ambacho watu wengi hawakuamini kama kingeweza kuhappen, lakini ndio vile kili happen na kikawepo na vitu vingi vikaweza kuongelewa, lakini watu wengi wakashindwa kuamini kama kweli siku moja Diamond Platnumz wangeweza kuachana na Wema Isaac Sepetu. Sitaki kusema nani alikuwa na makosa katika mahusiano yao, kwa sababu watu wote walikuwa wakilalamika, na Diamond alikuwa analalamika zaidi akisema kwamba mwenzake alikuwa sio mwaminifu, kusema za ukweli. Wema alikuwa hajatulia, alikuwa akilukaluka sana, watu ndivyo alivyokuwa anasema, na maneno hayo aliyasema mwenyewe mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo kama Diamond Platnumz mwenye mpenzi ndo akasema hivyo, mimi ni nani Dar Live nikaanza kupinga jamani? Siwezi kupinga kwa sababu mtu mzima Diamond mwenyewe akashakwambia kabisa. Kusema za ukweli mambo yalikuwa mengi sana na Wema alikuwa anamuonea sana mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa sijajua ni kwa sababu gani. Nakumbuka bana, mtu mzima Diamond Platnumz alishawahi kuandaa mpaka pete ili aweze kumpa Wema Isaac Sepetu, lakini bana, kilichotokea pete ile haikuweza tena kufahamika wapi iliyeyuka. Lakini bana, hayo yote tunaachana nayo. Wema Isaac Sepetu na mtu mzima Diamond Platnumz leo watakuwa pamoja pale usiku Dar Live kwa mzee Yusufu, ambapo tutawaona wakiwa wawili, wakiwa wameshaini, kila mmoja akimpenda mwenzake, yani kila mmoja akiwa anasubiria kwa hamu kabisa kitu gani ambacho kitaenda ku happen usiku wa mzee Yusuf, kwa sababu tunajua balaa la mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia tunajua balaa la Wema Isaac Sepetu, lakini pia tunajua balaa la mzee Yusuf ambaye ni mfalme huyu kwenye taarab. Hakuna yeyote ambaye atamfikia ufalme wake, hajawahi kufananishwa na mtu yoyote. Hivyo mfalme atabakia kuwa mfalme na mfalme ni mzee Yusuf. E bwana, upo? Mimi nina imani upo. Una komenti gani kutokana na hii ya mtu mzima Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu kwenda kwa mzee Yusuf pamoja? Unaweza kushusha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu hapa hapa Dar Live Trends.